Rasmi, naomba nitoe taarifa ya fupi ya mradi wa Nyasigu Rubungo Ngoma. Kwenye utangulizi ni kwamba Mamlaka ya Maji Sengerema ndiyo yenye majukumu ya kusimamia huduma ya maji katika wilaya ya Sengerema, ikiwa inasimamia huduma ya maji katika kata 12 ambazo tayari sasa hivi zinaendelea kupata huduma ya maji, lakini pia ina kata ambazo hazijafikiwa na huduma ya maji ikiwemo kata ya Sima, kata ya Igarura, kata ya Kagunga. Haya ni maeneo yetu pia ambayo tunayasimamia katika huduma, hayajafikiwa huduma ya maji. Kwa hiyo mradi huu wa Nyasigu Rubungo Ngoma unaenda kutatua kero ya maji ambayo itawasaidia wananchi kupata maji safi na salama baada ya kutekelezwa kwa mradi huu. Mradi huu wa maji wa Nyasigu Rubungo Ngoma unatekelezwa katika wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Maandalizi ya mradi huu yalifanywa na Mamlaka ya Maji Sengerema kwa kushirikiana na wataalamu wa Wizara ya Maji, na maandalizi hayo yalikamilika mwaka jana mwezi Novemba. Mradi huu utaweza kuhudumia kata mbili, yaani kata ya Igarura na Kagunga zenye jumla ya vijiji 7 ambavyo ni vijiji vya Nyasigu, Rubungo, Ngoma, Nyanchenche, Nyanzumura, Rwengi na Kagunga. Mradi huu pia utakapokamilika utaweza kuhudumia wananchi wapatao 52,800. Mradi huu utaweza kuzalisha lita za maji zisizopungua takriban milioni 12 kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu utatekelezeka na majukumu yake makubwa ambayo kazi kubwa zitakazotekelezeka katika mradi huu ni pamoja na ununuzi na usimikaji wa pampu mbili zenye uwezo wa kuzalisha lita 250,000 kwa saa kwa kila pampu. Kazi nyingine itakayotekelezeka katika mradi huu ni usimikaji wa umeme high tension line ambayo ni pamoja na transformer kwa umbali wa kilomita 6 kutoka kijiji cha Nyasigu kwenda chanzo cha maji. Kazi nyingine itakayotekelezeka katika mradi huu ni ujenzi wa kituo kikubwa cha kutibu maji, yani treatment plant, katika mlima wa Mabiru. Kazi nyingine itakuwa ni ujenzi wa tenki 4 ambazo zitajengwa kiwango cha zege. Tenki kuu la kwanza litakuwa ni kubwa uweza kubeba lita milioni 1.5 ambalo litajengwa kwenye mlima wa Mabiru. Lakini tenki pia jingine kubwa lenye uwezo wa lita milioni 1 litajengwa katika mji wa Ngoma, na pia yatajengwa matenki mawili madogo ambako mradi huu unapita kwenye hivyo vijiji vya Nyasigu na Rubungo Ngoma, na pale kila kijiji patajengwa tenki lenye uwezo wa lita 100,000 moja. Kazi nyingine itakayotekelezeka katika mradi huu ni ununuzi na ulazaji wa mabomba ya chuma pamoja na mabomba ya HDPE ya zile za plastiki zenye ukubwa kuanzia kipenyo cha inchi 12 mpaka hapo kwenye inchi 1 kwa umbali wa kilomita 108.4. Kazi nyingine itakayotekelezeka katika mradi huu ni ujenzi wa magati 70. Kazi nyingine itakuwa ni maunganisho ya majumbani, house connections 120. Kazi nyingine itakuwa ni ujengo wa jengo la ofisi la Ngoma kwa ajili ya usimamizi wa shughuli hizo za utoaji wa huduma hiyo baada ya huo mradi umekamilika. Kazi nyingine itakuwa ni ujenzi wa nyumba moja ya wahudumu katika chanzo cha maji. Kazi nyingine itakuwa ni ujenzi wa chemba na mifuniko yake 163. Lakini pia mradi huu utahusisha na ununuzi wa vyombo vya usafiri ikiwemo gari moja na pikipiki 10 kwa ajili ya usimamizi na uendeshaji wa mradi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji na wa ujenzi wa mradi huu uko kwenye hatua mbalimbali. Mradi wa maji wa Nyasigu Rubungo Ngoma unatekelezeka kwa kutumia fedha ya serikali kuu kupitia Wizara ya Maji. Mradi huu utatekelezeka kwa kipindi cha miezi 18 kuanzia mwezi Disemba mwaka huu hadi mwezi Juni mwaka 2024. Mkandarasi anayetekeleza mradi huu ni kampuni ya German Engineering Company Limited ambayo ni mwenyeji wa Mwanza, na atautekeleza kwa kupitia zabuni ambayo aliishinda kwa gharama ya shilingi bilioni 13.74. Msimamizi wa mradi huu Ni mamlaka ya maji usafi wa mazingira Sengerema, na mkataba wa mradi huu uko sasa tayari kwa ajili ya kusainiwa kuruhusu hatua zinazofuata za ujenzi zianze ili kufikisha huduma ya maji safi na salama kwenye kata za Igarula na Kagunga. Mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.